Pata nafasi ya kuonana na Rais wa Kongo Mheshimiwa Tshisekedi, ambaye pia toka ameingia madarakani ameonyesha kuwa na mahusiano makubwa sana na nchi yetu, lakini pia na mahusiano mazuri ya kidiplomasia na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na mimi nilikuwa nafikisha salamu kwake kama alivyosema kwamba nilikuwa namwakilisha Mheshimiwa Rais, na yeye pia amenipa ujumbe kumfikishia Mheshimiwa Rais, na tumezungumza mambo mengi kuimarisha mahusiano yetu kibiashara ili kukuza uchumi wetu. Na Watanzania wenzangu, mnajua nchi ya Kongo huduma zake nyingi zinapata kutoka Tanzania, na tuna Watanzania ambao wametumia fursa ya uwepo wa mahusiano haya mazuri kufanya biashara nchini Kongo. Kwa hiyo ameendelea kutuhakikishia kwamba Kongo inayo fursa za kutosha, na ametukaribisha Watanzania kufanya biashara na kuja kuwekeza nchini Kongo. Na mimi niseme wafanyabiashara wa Tanzania, hii ndio fursa nzuri ya kuja kuwekeza kwenye eneo hili. Tumekuwa tukijadili namna nzuri ya kuwafanya jamii iliyo kwenye nchi hizi kuendesha shughuli zao vizuri, ikiwemo na kuimarisha huduma mbalimbali, kuimarisha uchumi wa nchi zenyewe. Sisi kama Tanzania tumeshiriki na nchi hizi katika kujenga miradi ya pamoja ambayo inaongeza shughuli za kiuchumi kwenye nchi hizo kwa lengo la kufanya nchi hizo ziweze kuwa salama. Mnatambua wote kwamba tunao mradi mkubwa wa bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanzania. Bomba hili likikamilika ujenzi wake litainua sana uchumi wa Tanzania pamoja na Uganda. Lakini pia kwa nchi ya Kongo, Tanzania tunakwenda kuanza mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa utakaokuwa unatoka Uvinza unaingia Gitega nchini Burundi na utakwenda ndani ya Kongo, ambako pia reli hii ikishakamilika itawezesha sana nchi hizi kuongezeka kwa uchumi wake na kuwafanya wananchi wafikirie zaidi swala la uchumi kuliko kuingia kwenye migongano isiyokuwa muhimu. Tunafanya hivyo pia na maeneo mengine kwa kuanzisha kuimarisha biashara. Tunafanya hivyo kwenye nchi nyingine. Malengo ni kuzifanya zenyewe ziwe na uwezo wa kiuchumi, lakini mbili, kuwawezesha wananchi kwenye maeneo hayo kushiriki zaidi kwenye uchumi. Tanzania tutaendelea na kutoa kushiriki katika kusimamia swala la amani kwenye nchi mbalimbali ikiwemo Kongo na nchi zote ambazo pia tunashiriki, na wao wamefurahi kuona mkakati wa Tanzania wa kuhakikisha kwamba wanatoa msaada, tunatoa msaada, tunasimamia uwepo wa amani kwenye nchi hizo, na wao wametuahidi kwamba wataendelea kutuunga mkono na jitihada hizo ili kuhakikisha kwamba nchi jirani na nchi zilizo kwenye bara letu la Afrika zinabaki kuwa salama na zinaendelea na shughuli zake. Tumekuwa tukijadili namna nzuri ya kuwafanya jamii iliyo kwenye nchi hizi kuendesha shughuli zao vizuri, ikiwemo na kuimarisha huduma mbalimbali, kuimarisha uchumi wa nchi zenyewe. Sisi kama Tanzania tumeshiriki na nchi hizi katika kujenga miradi ya pamoja ambayo inaongeza shughuli za kiuchumi kwenye nchi hizo kwa lengo la kufanya nchi hizo ziweze kuwa salama. Mnatambua wote kwamba tunao mradi mkubwa wa bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanzania. Bomba hili likikamilika ujenzi wake litainua sana uchumi wa Tanzania pamoja na Uganda. Lakini pia kwa nchi ya Kongo, Tanzania tunakwenda kuanza mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa utakaokuwa unatoka Uvinza unaingia Gitega nchini Burundi na utakwenda ndani ya Kongo, ambako pia reli hii ikishakamilika itawezesha sana nchi hizi kuongezeka kwa uchumi wake na kuwafanya wananchi wafikirie zaidi swala la uchumi kuliko kuingia kwenye migongano isiyokuwa muhimu. Tunafanya hivyo pia na maeneo mengine kwa kuanzisha kuimarisha biashara. Tunafanya hivyo kwenye nchi nyingine. Malengo ni kuzifanya zenyewe ziwe na uwezo wa kiuchumi, lakini mbili, kuwawezesha wananchi kwenye maeneo hayo kushiriki zaidi kwenye uchumi. Wakati nawasilisha salamu za Mheshimiwa Rais na kutoa mchango wa Tanzania kwa mkutano, mwishoni nimeweka msisitizo wa kwamba sasa uko umuhimu wa kuendesha vikao hivi pia kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu lugha ya Kiswahili imekubalika na Umoja wa Nchi za Afrika, lugha ya Kiswahili imekubalika na Umoja wa Nchi za Kusini wa Afrika SADC, lakini pia Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo sasa Na mimi nimetoa wito kwamba ni wakati mzuri sasa kwa vikao hivi kuandaa lugha ya Kiswahili kuwa ni moja kati ya lugha ambazo zitatumika. Kama leo nimeona nilipozungumza Kiswahili, nimeona pia watu wote wamepata mawasiliano hayo. Kwa mfumo ule uimarishwe na uende kwenye vikao vyote. Kwa hiyo nimezungumza haya ili kuhakikishia Watanzania fursa ya ajira nje ya nchi, kwenye nchi hizi ambazo zimezitaja, kwenye nchi za Jumuiya ya Afrika, zile ule umoja wetu wa nchi za kusini mwa Afrika na Afrika Mashariki, kwamba sasa milango imefunguliwa.